Lakini pia huwezi kuacha pia kujiingiza kwenye siasa na kugombea kama una sifa za kugombea nafasi yoyote katika nchi hii. Kunyamaza kwako kimya, alafu unalalamika barabara haijachimbwa, mifereji, sijui kuna matakataka, sijui kuna kipindupindu. Unamlalamikia nani? Nani ulimtuma? Kwa ninakuomba sana tafadhali. Tuna siku ya kesho, siku ya kesho Jumamosi na Jumapili masaa machache. Naomba ukajiandikishe. Mimi nimeshajiandikisha. Sasa kama mchungaji wako nimejiandikisha, nipigieni makofi sasa yanayoeleweka. Nimejiandikisha pale. Sasa kama nimejiandikisha, wewe unafanya nini unashindwa kujiandikisha? Na Biblia inasema alivyo mchungaji ndivyo na kondoo zake walivyo. Kama mchungaji wako amejiandikisha, wewe hujajiandikisha, una mchungaji gani? Wewe kondoo wa wapi? Wewe kwanza kondoo au mbwa mwitu au mbuzi? Utakuwa kondoo gani ambaye hauna utii? Tunatangaza mara ngapi? Kwa nini nakuomba sana tafadhali sana. Kesho kwanza nimeenda kujiandikisha. Nimetumia dakika 2 tu. Hakuna foleni. Hakuna foleni kabisa. Vituo viko vizuri, na nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutengeneza miundombinu ambayo iko huru kabisa, kila mtu kwenda kujiandikisha kwa hisia yake, na pia kutokutumia muda. Sikutumia muda, ni muda mfupi tu, mara moja unaondoka. Ni serikali za mitaa ambazo zinatusaidia sana katika mambo yetu ya kijamii. Kwa hiyo ninakuomba tafadhali, kesho Jumamosi, wako wapi wanao ni promise kama mchungaji wako kwamba mchungaji, kesho Jumamosi nakwenda kujiandikisha? Nyosha mikono yako nione hivi. Ya, ndio. Uende ukajiandikishe. Ni muhimu sana uhamue juu ya nchi hii. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Sasa mimi nikiwaambia ni lazima vijana wa kiume na wa kike, watu wa umri wote, hata wastaafu, Mama Kitutu, Mama Mari, ukitaka kugombea jimbo lolote uniambie nikupeleke uende huko. Una uwezo, usiache kuhakikisha kwamba unajihusisha na masuala yanayohusu nchi. Tunahitaji sana. Tunaye mbunge hapa. Njoo hapa mheshimiwa mbunge. Najua unaona mbunge anagawa bahasha, unaweza mkamchukulia poa. Lakini huyu ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanangu. Nilimtia moyo, hebu simame hapa. Nimemuombea, nimemtia moyo, nimemsukuma, nimemsaidia, na sasa ni mbunge. Na najua ataenda mbali, atatoka hapo kwenye ubunge ataenda mbali. Sasa wewe hata kujiandikisha hauhusiki, haiwezekani. Kwenye usharika huu, kwenye hii madhabahu, na wabunge watatu na mmoja ni naibu waziri anatokea hapa, na niliwatia moyo nikamwambia nendeni, mnaweza, na wameenda na wameweza, na wewe unaweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisikie makofi mengi kabisa. Sasa labda nimwambie tu, naomba microphone pale. Mheshimiwa mbunge, angalau tu useme jambo dogo tu, waambie hawa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya bunge waende wakajiandikishe. Mchungaji wao ameshajiandikisha.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza baba mchungaji, nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Sikutegemea hiki ulichokifanya kuwakumbusha wajibu walionao kwenye taifa lao. Hii Tanzania ndo nchi ulionayo, hauna nchi nyingine.
Hakuna nchi nyingine na tunaipenda.
Niwaombeni sana vijana, wazee, akina mama na yeyote ambaye ametimiza sifa za kufanya kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa miaka 18 kwenda juu, ninaomba uende ukajiandikishe. Ni muhimu sana kwa sababu mambo yote, serikali yote inajengwa na msingi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa ndo zinazaa serikali kuu. Hatuwezi kuwa na serikali kuu kama hatuna serikali za mitaa. Na huko ndiko kuna watendaji, kuna wenyeviti wa mitaa, vijiji, vitongoji, kama mchungaji alivyoelekeza. Maendeleo yote yako chini kwenye msingi ambako ni kwenye serikali za mitaa. Tumebakiza siku mbili. Mimi tayari nimeshajiandikisha. Mimi nimeshajiandikisha jimboni kwangu Makete, na nikusihi sana, ni dakika 2 tu utakuwa umeshajiandikisha.
Unatekeleza wajibu wako wa kikatiba. Nikushukuru sana mchungaji kwa hilo ulilofanya, na kwa kweli serikali inaona unachokifanya. Ni wajibu wa kila mtu, wala hulazimishwi, ni wajibu wako kufanya hivyo. Lakini pia vijana, aminini kwamba unaweza. Mimi nilikuwa hapa, nilikuwa natumika hapa na zaidi ya miaka 10 na kitu hapa. Madhabahu hii nimetoka kuwa mbunge kwenye madhabahu hii. Kijana, una uwezo wa kugombea na ukashinda. Sijatoka familia tajiri, maana wengine wanasemaga bunge ni wa matajiri au uongozi ni wa matajiri. Hapana. Mungu ndiye anayetoa uongozi. Mtumikie Mungu afu jitokeze. Maana kuna wengine utaishia kusema jamani, mbona mimi sichaguliwi? Kata wanasema thubutu, nenda kagombee. Thubutu, nenda kagombee kwenye serikali yako ya mtaa, utajenga heshima, taifa litakuona. Nakushukuru sana baba mchungaji kwa kunipa nafasi.
Makofi mengi, makofi mengi yanayoeleweka. Mungu akubariki sana mheshimiwa mbunge. Asante sana kwa kauli hiyo nzuri ya kwa niaba ya bunge. Mungu awabariki sana. Na bila shaka mtakuwa mmetuelewa. Bwana asifiwe.